Ni Jumapili ya Februari 26 mwaka 2023, zikiwa zimesalia siku mbili tu kumaliza mwezi huu wa Februari na kuelekea mwezi Machi mwaka huu kwa kudra zake Mwenyezi Mungu. Ile siku ya mchezo mkubwa, mchezo wa Young Africans ambaye atakuwa akikaribishwa dimbani na Real Bamako ya nchini Mali katika mchezo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika ambao utachezwa majira ya saa 10 za jioni kwa kule Mali, sawa na saa 1 za usiku kwa hapa kwetu Tanzania, kukiwa na sentigredi 38. Wachezaji wa Yanga tayari wameshafanya mazoezi yao ya mwisho kwa siku ya jana, ambapo waliyafanya katika uwanja huu ambao utakwenda kutumika kwa mchezo huo unaofahamika kama Stade 26 Mars. Ni uwanja ambao Real Bamako ya nchini Mali ambako watakwenda kukutana na timu ya Young Africans. Kabla sijakupeleka kutajia orodha ya kikosi cha leo, ni kukumbushe kile ambacho amekizungumza mwalimu mkuu wa Young Africans pamoja na mchezaji Stephane Aziz Ki. Mwalimu mkuu wa Young Africans Profesa Nasreddine Mohamed Nabi amesema anaifahamu Bamako ni timu yenye wachezaji wazoefu na ategemei utakuwa mchezo rahisi kwao, na anaamini wachezaji wake wako tayari kupambana dakika 90 za leo. Amesema naifahamu Bamako ni timu nzuri yenye wachezaji wazoefu na sitegemei utakuwa mchezo rahisi kwao na kwetu pia. Naamini wachezaji wetu wako tayari kupambana kwa dakika 90 za kesho. Nabi ameendelea kusisitiza kuwa Diarra ni kipa mwenye uzoefu mkubwa, amethibitisha ubora wake kwa kuwa yeye ni kwenye kikosi chetu cha Mali, akimaanisha Young Africans, inawapa faida kubwa kuwa kiongozi mzuri kwenye safu ya ulinzi. Ni maneno yake kocha mkuu Nasreddine Mohamed Nabi akizungumzia namna ambavyo wamejipanga kuwakabili Real Bamako ya nchini Mali ambayo inashika mkia katika kundi D kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo US Monastir ya Tunisia ndio iko pale juu. Stephane Aziz Ki amesema tunashukuru uongozi kwa kuweka maandalizi mazuri ya kuhakikisha timu inafanya vizuri. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa dakika 90 za leo, akimaanisha siku ya leo ambapo watashuka dimbani moja kwa moja. Sasa nikupeleke kwenye kikosi ambacho ni utabiri ambao tumeamua kuweka ni namna gani timu hiyo ya Yanga basi itafanikiwa ama itaingia na approach hii, tukijaribu kukaa kwenye mawazo ya kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi. Kwa upande wa golikipa kama ambavyo ameshakiri Diarra ni lazima atakuwepo. Nambari 2 atakuwepo Juma Shabani, na hii inatokana na uwezo wake wa kupiga pasi ambazo zinafika langoni. Tuliona mchezo wa kwanza alitoa mpira mzuri ukatoa kwenye kichwa cha Kennedy Musonda. Kwa hiyo siku ya leo Juma Shabani uwezekano wa kuwepo 100% upo. Namba 3 siku ya leo mabadiliko yatakuwa kidogo, ambapo atacheza Kibwana Ali Shomari. Kibwana Shomari the teacher sings, na mfungaji mpwekee wa goli moja tu hapa Tanzania bara na akatamba nalo kweli. Na mchezaji nambari 4 kwa siku ya leo atakuwepo Dickson Job the captain Shark. Big Brain Defender atakuwepo uwanjani. Namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto. Tuliona siku ya Jumapili namna ambavyo aliuwasha mwingi, na hii ni kutokana na uzoefu wake wa kucheza katika klabu ya Yanga pamoja na vilabu mbalimbali kama Coastal Union. Nambari 6 siku ya leo atakuwepo Yannick Bangala Litombo. Namba 7 atakuwepo Jazi Dukapele Moloko. Namba 8 atakuwepo Khalid Aucho. Namba 9 atakuwepo Fiston Mayele. Nambari 10 siku ya leo atakuwepo Stephane Aziz Ki, na nambari 10 atakuwepo Kennedy, atakuwepo Mudathir Yahaya Abasi, na nambari 11 atakuwepo Stephane Aziz Ki. Ni namna ambavyo tumejaribu kutabiri kikosi cha leo ambavyo kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi anaweza akaingia na approach hii katika mchezo wa leo utakaofanyika kuanzia majira ya saa 1 za usiku katika dimba la Stade 26 Mars lililopo kule nchini Mali, wakijaribu kuangalia nafasi ya kupata alama tatu muhimu kabla ya kuja kurudiana Machi 8 mwaka huu wa 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa.